Jambo mtazamaji wa Kidani Stars, karibu katika taarifa mbalimbali za kimichezo. Kisa dabi Simba na Yanga zateketeza milioni 850. Kama ulikuwa unadhani mchezo wa leo ni wa kitoto kabisa, hii unaambiwa klabu ya Simba na Yanga katika kuhakikisha kuwa kila mmoja kwa njia yake anaibuka na ushindi, vigogo na mabosi wa timu hizo wameweka mezani shilingi milioni 850 kwa ujumla, ikiwa kama ofa ya ushindi katika mchezo huo. Simba na Yanga leo Jumamosi zinatarajiwa kumenyana katika mchezo wa mzunguko wa pili ligi kuu unaotarajiwa kufanyika katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Matokeo ya mchezo wa kwanza, timu hizo zilitoka sare ya goli 1-1. Fedha hiyo ya jumla inakuja mara baada ya kujumlisha ahadi ya viongozi wa mabosi wa Young Africans ambao wameweka mezani nusu bilioni ambayo ni milioni 500, huku mabosi wa Simba yeye akiweka milioni 350. Hivyo ukizichanganya kwa pamoja unapata jumla ya shilingi milioni 850. Fedha hizo zimeonekana kuwa ni nyingi sana kwa mchezo kama huo, lakini ukweli ni kwamba ukubwa wa mchezo huo unakutana na kwamba Simba kama itafanikiwa kuibuka na ushindi katika mchezo huo, basi itafanikiwa kutangaza ubingwa ligi kuu msimu huu kupitia Young Africans, huku Yanga pia wakitakiwa wakiwa hawataki jambo hilo litokee mbele yao. Hata hivyo, neema itakuwa zaidi kwa wachezaji wa benchi la ufundi la Young Africans ambao wao kama wakafanikiwa kuibuka na ushindi dhidi ya Simba, basi watafanikiwa kuibuka na donge nono zaidi la milioni 500, tofauti na Simba ambao watapata milioni 350 kama watashinda. Afisa habari wa Simba Haji Manara alisema kuwa hakuna raha kama kumfunga Yanga kisha kupata pointi tatu ambazo zitakufanya tuweze kuwa mabingwa. Ni raha kuwafunga Yanga kisha kutangazwa rasmi mabingwa kupitia wao. Kwa upande wa Young Africans, afisa mhamasishaji Antonio NUGAZ amesema tupo tayari kwa ajili ya kucheza mchezo wetu na Simba. Malengo yetu ni kuanzia mchezo, kuanzia wachezaji, benchi la ufundi pamoja na viongozi wa timu kuhakikisha tunaibuka na ushindi dhidi yao. Hii ni Kidani Stars, endelea kutufuatilia. Asante.